Kuna majira ya saa ambayo ni saa 3 kamili, saa 4 kamili, saa 5, lakini pia kuna ambayo majira haya yanaitwa Chronos, lakini tukaangalia Kairos ambayo majira hayo ndio majira ya maisha. Sasa katika session hii tutaenda kuangalia mambo manne yaliyoko ndani ya majira au vipindi vinne katika majira ya maisha yetu. Vipindi vinne katika majira ya maisha yetu. Tunajua wote tunaelewa, most of Tanzanian people ni wakulima. Kwa tutaangalia kwa mbegu, tutaangalia kwa mfano wa mbegu. Tunasema kuna majira ya kupanda mbegu. Wale ambao ni wakulima na wote ambao na watu wengi ni wakulima, tunaelewa si kila msimu unaweza ukapanda mbegu. Unaweza ukawa una mbegu nyingi store, lakini ukipanda msimu ambao sio sahihi, unaweza ukajikuta mbegu yako imepotea, unaanza kulalamika, sijui unaanza kutafuta mganga ni nani, wakati tu ulikosa maarifa kidogo. Kuna msimu wa kupanda mbegu. Tunasema kipindi hiki ni kipindi cha maandalizi, ni kipindi ambacho umepata wazo, maybe tunasema mbegu, tukipanda mbegu maana yake msimu wa kupanda mbegu ni kifuku. Hatutarajii kuona mtu anapanda mbegu kiangazi. Akipanda mbegu kiangazi maana yake huyo tunatakiwa tukampime akili. Kuna shida. Hata kama ana hela nyingi, ana maekari, hata kama una ekari 100, lakini ukipanda mbegu kiangazi, na ni kama hautapata ugonjwa wa mshtuko wa moyo kwa kile kitakacho kutokea, basi kuna uwezekano mkubwa kabisa ukachukia kilimo na ukawashauri watu wengine waachane kabisa na kilimo kwa sababu ya kile kilichokukuta. Lakini kumbe tatizo lilikuwa sio shamba, wala sio kwamba udongo hauna rutuba, au sio kwamba mbegu zilikuwa ni mbovu, lakini ni kwa sababu panda mbegu yako majira yasiyo sahihi. Ni lazima tuwe tunafahamu kwamba katika maisha kuna kipindi ambacho unatakiwa kupanda mbegu au kuwekeza katika kitu fulani. Unaweza ukawa umepata wazo la biashara. Unapopata wazo la biashara, unapotafuta maarifa juu ya ile biashara, unapotafuta ujuzi juu ya ile biashara, kwamba labda nataka nifanye biashara ya kilimo cha mpunga. Unavoenda kutafuta mbegu bora ya mpunga ni ipi? Je, nanilia ardhi ambao mpunga unakubali ni ipi? Labda malighafi nitakuwa napata wapi malighafi kwa ajili ya kuzitumia katika shughuli zangu za kilimo cha mpunga? Manake pale tunasema unapanda mbegu, ule ni wakati wa kupanda mbegu, unajifunza, unatafuta maarifa fulani. Labda tuseme kwamba unataka kuwa kiongozi wa kisiasa. Manake unapokuwa unawafuatilia viongozi wa kisiasa wanafanya nini, unapofuatilia siasa za ndani, siasa za nje, siasa inaendaje na siasa ina vitu gani ambavyo vinatakiwa kwenye siasa. Manake tunasema wakati ule unakuwa unapanda mbegu. Tunasema huo ni wakati wa kupanda mbegu. Sasa manake ni kwamba ukitaka kuweza kufikia hatima ya maisha yako ni lazima uweze kuelewa wakati upi ni wakati wa kupanda mbegu. Ukishindwa kutambua wakati wa kupanda mbegu, maana yake ni kwamba utajikuta wakati wenzio wanasubiria mavuno, wewe ndio upo shambani umekazana kupanda mbegu. Ni sawasawa na kwamba wenzio wapo wanavuna mahindi alafu wewe upo na mbegu zako kwenye umewahi asubuhi na mapema kwenda kupanda mbegu. Maana yake utakachoambulia wewe ni ngumi za uso na magonjwa mengine ya stress za mishtuko ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu tatizo sio wewe, tatizo sio kuwa na mbegu, tatizo sio kuwa na shamba, au tatizo sio kujua nini cha kufanya. Lakini tatizo ni kwamba umeshindwa kutambua wakati upi ni wakati sahihi wa kupanda mbegu. Lakini kitu cha pili au nyakati ya pili iliyoko ndani ya majira, tunasema kuna nyakati ambazo ni nyakati za kusubiri. Mbegu ikishapandwa ardhini, maanake kuna wakati ambapo utaona kama haioti. Kuna wakati ambapo unaisubiria mbegu haioti. Ule ni wakati wa kusubiri. Mbegu itabidi ishushe mizizi yake chini ili itakapokuwa kwa ajili ya kujipatia chakula, kwa ajili ya kujipatia chakula na maji na chumvi kupitia mizizi yake. Sasa ule ni wakati ambao wa kusubiri, na mara nyingi Unaweza ukaona ni kama hakuna kinachoendelea, lakini kumsingi mbegu inaendelea kupeleka mizizi yake chini. Ni kwamba tukipanda mbegu, kwa mfano tukisema tumepanda mbegu ya mahindi, tunaisubiria wiki moja au takriban ni wiki mbili, kwamba mpaka itokee juu. Sasa unaweza ukahisi kama hakuna kinachoendelea, lakini usipokuwa makini, usipotambua ya kwamba kuna wakati wa kusubiri, maanake utajikuta ile unaenda kufukua, umepanda mbegu, unaenda kufukua mbegu zako uangalie mbona kama hazioti. Unafukua, kumbe ndio zilikuwa zimeanza kuota. Maanake hapo ni nini? Itakubidi uanze kupanda mbegu yako tena upya. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kutambua kuna wakati wa kusubiri. Hiyo ni kwa mfano wa mbegu. Lakini hata wewe kwenye maisha yako, maanake kuna kipindi ambacho utatakiwa kusubiri. Kuna kipindi ambacho utatakiwa kusubiri. Si kila mbegu uliyoipanda, si kila wazo au si kila ujuzi uliojifunza inamaanisha kwamba unatakiwa upate matokeo hapo hapo. Kuna kipindi cha kusubiri. Kuna kipindi ambacho utaenda kuomba nafasi watakukataa. Kuna kipindi ambacho utaenda kuomba nafasi, maybe nafasi ya kuperform, kama wewe ni mwimbaji watakukataa, watasema mbona unaimba kama unaongea. Kuna kipindi ambapo utaenda kuomba nafasi ya kufanya jambo fulani, jamani nina kitu hiki nataka ni share, watakwambia mbona kama hatuelewi unachokifanya. Wakati ule ni wakati wa kusubiri, ni wakati ambao unatakiwa kukaa, kutulia, kuwa makini. Usipokuwa makini sana ndio utajikuta unatumia nguvu kubwa, lakini matokeo ambayo unayapata ni madogo sana. Kwa kuna wakati wa kusubiri kwenye maisha. Kuna kipindi watakukataa, kuna kipindi hawatakielewa unachokifanya. Usitafute kueleweka, just unatakiwa kuunderstand tu kwamba kama wamenikataa basi kuna wakati watanikubali. Tunasema moja kati ya wawekezaji maarufu sana duniani Warren Buffett alishawahi kusema kwa, alikuja na principle yake tunasema SWSWSW, kwa maana ya kwamba someone want, someone will, so what, someone is waiting, akiwa na maana ya kwamba kuna mtu hahitaji, kuna mtu atahitaji. Kwa hiyo nini sasa? Kuna mtu anasubiri, kwamba kuna kitu ambacho unaweza ukawa unahisi kwamba kitu hichi kinatakiwa kinipe matokeo makubwa, lakini kumbe mtu ambaye ana umuhimu na hicho kitu bado hujakutana naye pengine. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa kwamba hizi ni nyakati za kusubiri na unatakiwa kuwa mvumilivu uweze kusubiri ili uweze kupata matokeo ambayo yanatakiwa. Ukiweza kuwa mvumilivu katika kipindi hiki cha kusubiri, maana yake ni nini? Utajikuta kwamba utakapofika sasa wakati wako sasa, utajikuta kila kitu ambacho unagusa kinafanikiwa, kila kitu ambacho unagusa kinafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ulisubiria. Kuna kipindi itabidi upitie, ukutane na washauri, watu wa kushauri, mentors, watu ambao wanafanya hicho kitu wakushauri kwamba hichi inabidi ufanye namna hii na hii, hichi kitu inabidi ufanye 1 2 3. Kuna muda watu watakukosoa, kuna wale wakatisha tamaa. Hicho ni kipindi cha kusubiri. Kuna muda yani hautaona matokeo, tunasema stationary moment. Utapitia stationary moment ambao unaona kama unafanya vitu lakini kama matokeo yake mbona hauyaoni. Na watu wengi katika kipindi hiki cha kusubiri ndio wanakata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu wanaona wanawekeza nguvu kubwa, walipanda mbegu bora, wana wazo bora ya kitu na wametafuta ujuzi kwa nguvu, lakini katika kipindi hiki cha kusubiri wanataka waharakishe kutokezea, swala ambalo si zuri, inabidi usubirie. Kuna wakati wa kusubiri, kusubiria, tunasema kupitia katika mchakato wa kusubiri, kwa sababu tunasema success is not about accident, it's just a gradual process. Utapita katika mchakato fulani, utapita kwenye mchakato. Kuna vitu ambao, kuna tabia ambazo itabidi uondolewe. Maybe unataka kuwa kiongozi wa siasa, lakini kuna tabia ambazo unazo hazitakiwi kwa kiongozi wa kisiasa, maanake itabidi ziondolewe kwenye kipindi cha kusubiri. Kuna mambo ambayo unayafanya, labda hayo mambo hayatakiwi kwenye jambo ambalo unataka uende kukifanya, itabidi yaondolewe hayo mambo ili uweze kuhakikisha kwamba unafika katika kutimiza lengo au makusudi ya maisha yako. Lakini kipindi kingine tunasema ni kipindi ambacho cha mavuno.
Kipindi cha mavuno. Sasa tunasema kipindi hiki ndo kile kipindi ambacho zile jitihada ambazo ulikuwa unazifanya, ulipanda mbegu yako, kwamba ulipanda mbegu yako kwa maana ya kwamba ulitambua ni nini ambacho unatakiwa kufanya maishani, lakini ukaanza kutafuta ujuzi ambao utakusaidia kukitimiza hicho kitu cha kufanya maishani, na ukapitia kwenye mchakato wa kusubiri, ule wakati wa kusubiri ukavumilia, ukasubiria, ukasubiri, ukawa mvumilivu katika kusubiri. Sasa kipindi cha mavuno manake zile jitihada zote ambazo ulikuwa unaziwekeza zinaanza kukupa matokeo. Unakuta chochote ambacho yani unafanya kitu kwa yani kitu umefanya kitu kidogo lakini kinaleta matokeo makubwa. Umefanya jambo dogo lakini watu wanaliona kama ni jambo kubwa, na unakuwa unashangaa kwa nini tunasema wakati huu ni wakati wa mavuno. Na unatakiwa kuwa makini sana katika wakati wa mavuno, kwa sababu watu wengi hapa wanakuwa wanajisahau pale ambapo mtu anakuwa amefanikiwa kwa kiasi kikubwa au mambo yanapokuwa yanaenda upande wake, anahisi kwamba ndo tayari imeshaisha, anajisahau. Mwingine anakula hata mbegu. Mbegu hailiwi. Mbegu hailiwi, inatakiwa uhifadhi mbegu kwa ajili ya msimu ujao. Manake ni kwamba unapofikia wakati wa mavuno, manake unapokuwa unaenda opportunity au fursa zinakuja kwa yaani zinakutafuta, zinakufuata wewe, na wakati kabla ulikuwa unazitafuta. Manake unatakiwa kuwa makini sana. Ishi na watu vizuri, kwa sababu huwezi kujua kwamba kuna wakati ambapo utafika, yawezekana fursa zisianze kwenda kama vile ambavyo unatarajia. Lakini wakati mwingine tunasema ni wakati wa maandalizi ya msimu ujao. Sasa wakati huu ni ule wakati ambao yawezekana ulikuwa unapata matokeo makubwa kwenye kipindi cha mavuno. Tuchukulie mfano wa mti wa mwembe, mti wa maembe au mti wote wa matunda. Manake ya kwamba msimu wa matunda unapokuwa umeisha, tunasema ule mti unapukutisha majani. Unapopukutisha majani, manake kama ulikuwa unakula matunda kwenye ule mti ukaja ukapita ukakuta hauna matunda, kwa hali ya kawaida ule mti unaonekana kama umepoteza thamani, lakini sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu upo katika kipindi cha maandalizi ya msimu mwingine wa kubeba matunda. Kwa sasa hata sisi katika maisha tunapitia vipindi ambavyo unapita kwenye kipindi ambacho kwamba yani unapita kwenye kipindi ambacho sasa unakuwa unaandaliwa kwa ajili ya msimu mwingine. Tunasema kila mafanikio au kila level ya mafanikio inahitaji mtu mpya, au kila majira mapya ya maisha yako yanahitaji mtu mpya. Manake kama mwanzo ulikuwa unapata aina fulani ya fursa, manake ili fursa kubwa zaidi zije kwenye maisha yako, tunahitaji kukuona kwamba ni aina fulani ya mtu mpya ambaye ana mentality ya kuzibeba hizo fursa kubwa. Manake tunasema hichi ni kipindi ambacho kama mti unapukutisha majani, manake nayo ni kipindi ambacho unashepiwa au unaandaliwa kwa ajili ya msimu mpya wa maisha. Manake tunasema kila level ya maisha inahitaji mtu mpya, au kila majira mapya yanahitaji mtu mpya. Kwa hiyo sasa katika level hii ya maandalizi tunasema ni yale majira ambayo unakuwa unaandaliwa kwa ajili ya mavuno mengine, kwa ajili ya msimu mwingine. Sasa ukishindwa kuelewa katika kipindi hichi, ndo unakuta sasa unapoteza marafiki. Kuna marafiki walikufuata kwa sababu labda umefanikiwa. Sasa wanakuta mbona kama mafanikio yametoka kwako, wanaona kama umepoteza thamani. Kumbe na wewe ni kipindi ambacho unapitia ili uweze kupandishwa kwenye level nyingine ya juu zaidi. Kuna watu ambao utakuta walikuja karibu yako kwa sababu ulikuwa unawasaidia kufanya vitu fulani, lakini unapokuwa unashindwa kuwasaidia katika kipindi hiki cha kuandaliwa kwa msimu ujao, unakuta wale watu wanaondoka. Kumbe kwa nini? Kwa sababu kuna level za maisha au kuna hatua za maisha ambazo kuna baadhi ya watu utabidi uwaache katika majira fulani, na kuna baadhi ya watu utabidi uwaache kwenye majira fulani, ili majira yanayokuja yakutane, yakukutanishe na watu wengine tofauti ambao watu hao wataweza kukufikisha katika zile level ambazo unazitaka. Sasa big problem ni kwamba watu wengi wamekuwa waking'ang'ania watu. Unakuta kuna mtu fulani alikuja kwenye maisha yake, anaanza kumng'ang'ania kwamba kwani ameondoka siku hizi hanitafuti. Unatakiwa kuelewa kwamba watu wanapokuja kwenye maisha yetu, kuna watu watakuja for lesson, kuna watu watakuja for reason, na kuna watu watakuja for life. Kwamba kuna watu ambao watakuja kwa ajili ya kukupa funzo maalum, kuna watu watakuja kwa ajili ya kutimizia kusudi maalum, Na kuna watu watakuja kwa ajili ya maisha yako yote. Sasa wale watu ambao wamekuja kwa ajili ya funzo maalum, wakishakupa hilo funzo, wakishaondoka, maanake time yao imeshaisha. Unatakiwa kuelewa kwamba muda wao umeisha na hawatakuwepo tena kwa ajili yako. Kuna watu walikuja kwa ajili ya kusudi maalum. Maybe ulikuwa unapitia kwenye jambo fulani au